Anayemiliki burudani ni Jehova pekee. Anayemiliki burudani ya wanadamu ni Jehova pekee. Yeye hata ukikaa chini unakuta karoho kanaburudika ndani. Yeye hata kama watu wanakutukana, unakuta kwa nje unatukanwa, kwa ndani unaburudika, kwa ndani unaburudika. Yeye hata kama umeachwa peke yako, anafanyika kuwa rafiki, anakuja kusema nitatembea pamoja nawe. Mpendwa, burudani ya kweli ni Mungu. Haleluya! Asikudanganye mtu, ni Mungu, sio chakula, ni Mungu, sio pilau, ni Mungu, sio chipsi kuku, ni Mungu, sio cheo cha waziri, ni Mungu, sio walimu mkuu, ni Mungu, sio udiwani, ni Mungu, sio waziri, ni Mungu. Na ndio maana Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Bwana asipoujenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Haleluya! Bwana asipokuburudisha, vinavyokuburudisha vinajichosha. Haleluya, haleluya. Mke mwembamba mzuri kama una, ukishakuwa naye mzuri ni mnene. Mwangalie kama umekuja na mume wako hapa. Mpendwa, cha kufanya atulie kwako ni Mungu, sio wewe. Jichubue utakavyojichubua, hatulii. Jipambe utakavyojipamba, hatulii. Kizuri mwanadamu ni kile ambacho hana, akishakuwa nacho sio kizuri tena. Mwanamke mnene mzuri usipokuwa naye, ukiwa naye dudu. Mwanamke mfupi ni mzuri usipokuwa naye, ukiwa naye dudu. Mwanamke mrefu ni mzuri usipokuwa naye, ukiwa naye dudu. Mwanaume msomi ni mzuri usipokuwa naye, ukiwa naye dudu. Mnasema kuoa ni kuzuia tamaa, kuoa ni kuchochea tamaa. Hakuna wenye tamaa kali kama waliooa na kuolewa. Wana tamaa, usiwaangalie hivyo, wana tamaa. Bwana asipoingilia kati kuyafisha macho yako ukaenda sawasawa msalabani, tamaa haiondoki kwa sababu umeoa, haiondoki kwa sababu umeolewa, inaondoka kwa sababu umeikabidhi Goligota sawasawa, umeikabidhi Goligota sawasawa. Hapo akija binti akiwa akija binti amejichukua, unamwona kana mavi, unamwona kama kajihalisia tu, hautishi na mweupe wala mweusi. Unachotishwa na mwenye msalaba wa Jehova aliye Baba. Unasema nitainua macho yangu nimtazame nyoka wa shaba, ili nyoka wa dunia watakaponing'ata, yeye atanipooza. Haleluya! Kaushuhuda kidogo mpendwa, mimi nimeokoka mwaka 2000, nimeoa mwaka 2009, nimeokokea Tukuyu. Bwana alipoingilia kati, nilikuwa smart boy, nilikuwa handsome boy. Naomba tuelewe, nilikuwa smart boy, kahela kalikuwemo, kapochi kalikuwemo. Wewe kwa miaka hujaoa, umejenga kanyumba Dar es Salaam, mabinti watafanyaje? Mabinti watajigongagonga kwa kila stadi. Lakini nataka nikwambie Jehova, kwa kuwa nilipokea Jehova kweli kweli, sikupokea Pentekosti, sikupokea Sembulizi, sikupokea sijui mama mitume na manabii. Nataka nikwambie toka mwaka 2000 mpaka 2009 hakuna binti anaweza kusema alificha na macho yangu. Hakuna, hakuna. Haleluya, hakuna. Nimepita salama safi. Mimi nikikuhubiri utakatifu na kuhubiri na maanisha, umeelewa? Nikikuhubiri utakatifu na maanisha, najua inawezekana. Nimeanza kutembelea vyombo vya moto 2004, leo ni 2018. Nimewahi toa rushwa mara moja, nayo nilirudi na kumwambia naomba niandikie faini mara moja toka 2004 mpaka 2018. Inawezekana Jose huyo hapo trafiki, simama juu hapo, yuko kanisani huyo. Huyo aliwahi kunitesa ili nitoe rushwa, sikumpa rushwa. Nililipa faini 49 katika safari 60 za lori niliyokuwa namiliki.
Mpaka Jose akasema, wewe hiyo biashara mtafanyaje? Akasema niko radhi kuiacha biashara, sio kuangusha neno la Jehova aliye hai, sio kumwangusha Yehova aliye hai. Niko radhi kuacha biashara.
Kwake Mwokozi. Hakuna cha bata wala nini humu, vyote vina ufufu, vyote vinawasha, vina mwisho wa majuto. Nini kipi? Magari, nyumba, cheo, Ulaya, kuna nini? Au mke au mume ama mchumba, mbona vinawatoa jasho ulionavyo? Bado kuna kitu unahisi kitakusisimua. Uwe na mke au mume hamchi Mungu, nayo ni ndoa, nayo yanakuwa ni maisha. Mbona atakuacha umepauka? Utachuja, utachakaa. Ni Mungu tu kuwa mwingi sana kwenye maisha yako. Twende, twende tu, twende, twende. Umejivuta yatosha, umejivuta vyatosha. Twende sasa, twende. Umefanya majaribio ya vitu vingi kwa muda mrefu, mpaka sasa umeendelea kupauka tu, endelea kuchuja, tushtuka. Na sisi tujivuta vuta hivyo hivyo, lakini baadaye tumehamia upande mwingine huku, ijapokuwa unaona utu wetu wa nje unachakaa, lakini hali yetu ya ndani, mpendwa, karejwani akupe sui nani akupe, uonje tu kidogo, huwezi kutoka wewe. Umeona vibaya, huwezi kuacha. Umeona walioingia kwenye wokovu ili wapate magari, wachumba na watoto, hao ndo wanaohangaika kwenye wokovu huu, na kwa sababu hiyo unahisi ndo ulivyo wokovu. Hapana bwana, wokovu una raha kupita magari, nyumba, wachumba na chochote cha maisha haya.